Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi.
Mke wangu,
Aya, kashandaka.
tulia hivyo hivyo. Kwa nini umejigeuza mdogo?
Nimetoka kwenye mizunguko yangu.
Mizunguko yako na uniform za shule?
Eh,
Ha. Stiki yangu iko wapi ambayo imekufanya uwe mdogo hivyo?
kwenye begi.
Emlete hilo begi lako.
Oh.
My lovely stick. Sasa leo kwa sababu umejifanya mwanafunzi mwenyewe, mi leo nitakuwa mwalimu. Anataka uniambie kwa nini umechukua stiki yangu na nilihifadhi sehemu, tena sehemu ambayo very perfect. Na hii stiki wanaekaga na hela. Kwa nini umechukua stiki yangu na hela? Unapenda hela? Umechukua stiki yangu, umejibadilisha, umekuwa mdogo, si ndio? Sasa mimi leo najibadilisha na kuwa na maumbile makubwa kwa ajili yako mke wangu, na wewe utabaki mdogo hivyo hivyo. Nikukomeshe na nakupa adhabu hizi mbili. Nyoosha mkono. Unanikazia?
Sijakazia.
Unanikazia macho?
Mm.
Unanikazia mimi wewe?
Mm.
Sasa sikiliza. Adhabu ya pili utabaki mdogo hivyo hivyo. Wiki hii ni enjoy myself.
Moja.
Nipate kitu chenyewe. Nenda ndani huko. Hivyo wanawake wamechanganyikiwa sasa hivi. Eti kachukua stiki yangu kaiba, kaenda kajibadilisha kwa mwanafunzi. Mke wangu bwana eti kamisi shule. Amemisi shule. Yaani kumbe kuna age fulani hivi unaweza ukakaa hivi ukajikuta unaimisi tu shule. Sasa mimi leo namkomesha, naenda huko huko ndani.
Feti bibi wangu. Mbona upo kimya sana leo, shida nini? Matoka tumefika hapa upo kimya, yani sijakuzoea hivi, kuna shida?
Yaani hapa nimechanganyikiwa, huwezi amini. Yaani simuelewi mme wangu, yaani sijui anapatwa na nini au amepatwa na nini. Kuna majuzi nilikaa pale na mme wangu kibarazani, piga stori, yeye yuko busy na simu, kapita kidada. Ameninyali, unajua ameninyali, simjui, sijui ametokea wapi. Ameninyali, amepandisha juu mpaka chini kwangu mimi. Mimi naona pale kuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo hapa afadhali ulivyokuja ili unisaidie kumpeleleza yule demu. Yaani ili nijue tu kinachoendelea baina yake yeye na mume wangu. Ndio hiyo tu nilichokuitia hapa.
Mimi na hakika kati ya huyo hicho kidada na mumeo lazima kuna jambo linaendelea hapa. Sababu haiwezekani mtu tu umekaa nyumbani kwako anakuja afu anakupandisha anakushusha anakupandisha anakushusha. Kuna kauiano hapo kati ya huyo mwanamke na mumeo. Huyo dada ni wa mtaa huu.
Anakujaga kuteka maji pale kwangu. Kila siku lazima aje kuteka maji. Na sijui kinachoendelea nini mpaka ninyali mimi.
Sema ungenifafanulia kuhusu huyo mdada huyo, yaani ni mdada yukoje yukoje, mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, mwembamba, mnene, ili nijue naanzia wapi upelelezi wangu.
Nadhani sio mgeni na hata wewe unaweza ukamjua, ni mrefu mrefu mwembamba. Sio mrefu sana lakini ni chembamba chembamba tu. Yaani sijui kinachoendelea ni nini. Yaani ananipa mawazo kweli mwenzio. Mume wangu mimi bado nampenda.
Sababu mpaka unaniambia hivyo, ina maana kati ya huyo mwanamke na mumeo kuna bondi. Sababu haiwezekani tu mtu akaja from nowhere akaanza sijui kukunyali, kupandisha, kukushusha. Kwa hiyo mimi nitakachofanya nitafanya kwa upelelezi fulani hivi kuhusu yeye huyo mumeo na hicho kidada hicho. Sasa pia inawezekana mzee Madevu naye kidogo anajitigia. Sasa unajua usinune na kutania.
Hapo usinishike hivyo bwana. Si unajua mume wangu mkorofi akitokea hapa.
Wewe unamuogopa Madevu, wewe mwenyewe kwa aliko kwa anapiga huko.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu.
Sawa, nakusikiliza dadangu.
Niite dada bana.
Sasa dada, nisikuite dada wakati wewe ndo dada yetu wa mtaa hapa, tunakuona na kuona na nipo mdogo na nakuwa na kuona dadangu, nasemaje sasa nisikuite dada?
Mimi nakupenda.
Sasa dadangu, unaposema mimi unanipenda wakati mimi ni mdogo afu wewe mtu mkubwa una mume na kuonaga na mume wako sijui mpenzi wako yule, unasemaje tena unanipenda mimi wakati mimi bado mwanafunzi nasoma?
Udogo sio issue. Kwa sababu mapenzi hayana umri. Nisikilize. Nimekwambia mimi nakupenda. Kuhusu mavazi, kuvaa, shule, kila kitu nitafanya mimi. Wewe wakati mgumu unaupata wapi?
Yaani dadangu unavyoniambia hivyo mambo ya shule, sijui hela zote za shule utanihudumia. Yaani afu tena unaniambia umetokea kunipenda mimi, unanichanganya. Afu isitoshe dadangu ndo unanipa wakati mgumu, sijui nikubali, sijui nikatae. Yaani nashindwa kuelewa.
Ulikuwa unafanya nini hapa mume wangu?
Mimi unajua mke wangu, nadhani nikwambie kitu kimoja. Unavyoliona ili banda hili banda la muda mrefu sana. Si umeona mpaka limetengeneza kutu? Misumari yake imechakaa. Ni kwa sababu ya hili banda limechoka sana. Kwa hiyo hili banda unavyoliona, hili banda tunatakiwa tulitengeneze, tulirekebishe likae vizuri, alafu sasa ndo tuweke sasa biashara yetu ya mkaa tuanze kuuza. Hivi hivi watatuibia.
Unajua unanifurahisha. Yaani muda wote umekaa hapa ili kuliangalia eti banda lina kutu. Hivi unaona mimi mtoto mdogo, si ndio?
Sasa kwani unadhani mimi nilikuwa nafanya nini mke wangu? Nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa naangalia ile banda limeoza na ile biashara ambayo tulikuwa tumeplan ya kuweka mkaa watatuibia. Hebu angalia misumari ilivyolegea. Angalia misumari yote imeoza, kote kumeoza bati. Bati unasikia? Hatari. Kama kitanda cha gesti kinavyopiga kelele. Vitanda vya gesti vyote vinalia hivi. Shida hiyo.
Sawa. Kama ulikuwa hapo unaangalia banda sijui na kutu sijui na nini, ila kumbuka siku za mwizi ni 40. Wewe ficha ficha tu. Wewe si unaona mimi mtoto mdogo? Unaambia ulikuwa umesimama hapo unaangalia banda sijui na kutu sijui misumari na kutu. Shauri yako. Siku za mwizi ni 40. Sitaki lawama.
Sasa za mwizi 40 vipi? Yaani inamaanisha mimi nitajibia mwenyewe mkaa? Ah, mke wangu, don't do this to me my baby. Mimi ni mjumbe msomi, nimesoma. Muda wote nafikiria jinsi gani ya kufanya biashara yetu tuingize pesa. I love you baby. Mimi siwezi kufanya hivyo unavyofikiria wewe. Kwa hiyo nataka kumaanisha labda mimi nilikuwa na mwanamke hapa? Au ulikuwa unamaanisha nini?
Sasa maneno yametokea hapa eti kwani mimi hapa nimesimama na mwanamke hapa? Mbona jinsi? Ila kumbuka siku za mwizi ni 40. Ila hiki unachokifanya wewe ningefanya mimi ningeonekana mbaya. Ila wewe unaona asali. Sawa, nashukuru.
Mke wangu umenikwaza sana. Unajua mahusiano yetu tunatakiwa tuende ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi. Kama Kanumba na Lei.
Mjumbe alikuwa mpole, hana makelele. Leo anatembea kama simba wa porini mbele. Tangu aipate fimbo usiku wa manane, kila mtu mtaani sasa naishi kwa hofu ndani. Ukizingua kidogo anakupa maajabu. Mbele ya watu wote unageuka kitabu. Watoto wanakimbia wakimwona anapita, wazee wanabaki kusema du, huyu si kawaida. Kaja kivingine, ana power za gizani, ukimchokoza kidogo mambo yanakuwa taabani. Mtaa mzima sasa unatembea taratibu, maana mjumbe akikasirika hakuna wa kuzuia vurugu. Elipata fimbo ya kichawi, kaipata mjumbe msomi. Sasa mtaa mzima watii, ukileta dharau unaonyeshwa moto kweli. Elipata fimbo.
Previously on Mjumbe Msomi.
Feti bibi wangu. Mbona upo kimya sana leo, shida nini? Matoka tumefika hapa upo kimya, yani sijakuzoea hivi, kuna shida?
Yaani hapa nimechanganyikiwa, huwezi amini. Yaani simuelewi mume wangu. Yaani sijui anapatwa na nini au amepatwa na nini. Kuna majuzi nilikaa pale na mume wangu kibarazani, piga stori, yeye yuko busy na simu, kapita kidada. Ameninyali, unajua ameninyali, simjui, sijui ametokea wapi. Ameninyali, amepandisha juu mpaka chini kwangu mimi.
Mke wangu vipi? Mbona una furaha furaha sana?
Mume wangu, yaani leo ulikuwa kama mnyama,
Kwa nini mke wangu?
yaani ulivyonifanyia, yaani umekuwa kama mnyama. Siku zote ungekuwa kama ulivyokuwa leo. Wewe uko vizuri,
Mbona ilikuwa kawaida tu mke wangu, ambao tunafanyaga kila siku na kama tulivyofanya leo.
hata sio kweli. Yaani leo, yaani sijui ulikuwa yaani hata sijui hizo nguvu umezitoa wapi.
Mbona ni kawaida tu hayo mambo, eh?
Yaani leo ulivyonifanyia, yaani umenifanyia, yaani umeipiga mpaka imechakaa. Yaani hapa miguu yote haina nguvu. Yaani hapa naweza nikapitisha wiki hata wiki mbili ndo nakuja kukaa sawa. Sina hamu ya kitu chochote.
Ndio umechoka kiasi hicho kweli?
Jamani, yaani leo nimeenjoy, leo nimefurahi. Yaani ulikuwa unafanya kila siku wanaume wote wanafanya kwa wanawake zao. Hakuna hata mwanamke ambaye angetoka ndani ya ndoa yake.
Kweli?
Mke wangu bwana. Mbona mambo ya kawaida tu. Kumbe ndio maana leo umeonekana umechoka choka nini, una furaha furaha.
Leo nina furaha leo. Sijapata kuona. Yaani hamna siku nimefurahi, nimeenjoy kama leo.
Basi usijali mke wangu. Utafurahi zaidi na zaidi. Sawa eh?
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, cheo sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, huu sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni.
Za saizi dada.
Salama.
Samani. Wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Eh.
Ah, basi sawa. Mimi hapa kwa majina naitwa Mafuriko. Ni mgeni kidogo mtaa huu. Nimehamia juzi nyumba hii hapa chini. Ndo nimepangisha hapo. Ndo naishi sasa hivi hapo. Kwa ni jirani yako. Na nikaona si vibaya nikapita kidogo kusalimia majirani. Si unajua ujirani mwema tunaita.
Karibu.
Asante, sijui mwenzangu aitwa nani?
Ah, karibu, mimi naitwa Zafa.
Jina zuri. Basi sawa, mimi mwenyewe nimetoka kufua hapo kidogo, naona kidogo unafanya fanya usafi kidogo.
Eh, karibu, nipo nafua. Napenda kufua mwenyewe kila siku.
Basi mimi hapa naomba nikuache wewe endelee na harakati zako, niendelee kujua na majirani wengine. Si unajua bado mgeni mtaa huu.
Ah, karibu jirani.
Asante, wewe endelea kufua.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhuru.
Haya maisha haya, kama haujakuwa na usafiri, yani wewe ni kama demu. Mtoto wa kiume una usafiri ni demu. Ushaelewa? Hapa sasa cha kufanya lazima niwe na usafiri. Huku mbali bwana napokaa. Nisipokuwa na usafiri nitaharibu. Hapa cha kufanya nataka niwe na ndege. Ndege? Ndege ya airport. Nikishaishusha airport tena nitafute usafiri mwingine ndo nije nyumbani. Hapana. Hapa labda helicopter. Helicopter, helicopter, helicopter. Kuna helicopter, helicopter na helicopter. Helicopter serikali itanisumbua. Hapa labda niwe na gari au pikipiki. Yes. Lakini sasa pikipiki naona ndo nzuri zaidi kwa sababu pikipiki unaweza kwenda nayo kokote. Unaweza kwenda kokote kwa pikipiki. Pikipiki inapenya penya, inaingia sehemu ambayo unaweza we mwenyewe na gari yako usiingie, lakini pikipiki ikaingia. Kwa hiyo hapa nataka pikipiki stick. Nataka pikipiki. Akashabla kakashabla. Hey. Wow. Kama vile vimemezi vya Nigeria.
Mume wangu. Hii si pikipiki mume wangu hii.
Nimenunua. Nimenunua pikipiki.
Huo uongo kwenye kununua sio kweli. Najua kabisa mume wangu wewe una hela. Kula yenyewe mbinde ndani. Kanzu hiyo moja, alafu nasema umenunua hii pikipiki, sio kweli mume wangu. Siniongopee kwa hiyo.
Wewe pikipiki alikwambia nani pikipiki mimi siwezi kununua? Pikipiki bei gani? Si milioni 2-3 tu hii hapa. Nimenunua hii mimi, niamini mimi.
I want problems. Eti milioni 2. Kanzu tu 2000 3000 na kushinda, ukatoe milioni 2 ya pikipiki na inaonekana mpya hii kabisa. Sio kweli, sio bure, nguvu ya kijiti. Uongo.
Tuongee ukweli mume wangu.
Umejuaje?
Nakujua mume wangu.
Hiyo stiki, hiyo stiki ya kichawi eh.
Najua. Nakujua mume wangu una hela.
Alafu umejuaje kama sina hela?
Sina kujua mwili mmoja huo ndani. Mume wangu wewe una hela wewe.
Ndio mwanamke mbwa kweli. Kwa hiyo mimi sina hela.
Wote
Lakini tutakuwa nazo tu, hela si zinatafutwa.
Yai, kabla sijasahau, mimi si mbwa, naye ni mbwa. Kwa hiyo wote ni mbwa.
Yaani mimi, yaani wewe mbwa, mimi mwenye mbwa.
Kwa hiyo vipi tunaweza tukajaribisha?
Tunaondoka sasa hivi. Sema unaenda wapi? Umeona mke wangu?
Kweli mume wangu una akili.
Anaambia safari wapi? Where are we going now?
Twende bichi tukaoge mume wangu. Wewe unaonaje?
Yaani ukiwa na pikipiki unaongea hadi kizungu. Where are we going now? Leo tutaenjoy leo.
Jamani.
Ah. Ngoja niwashe sasa.
Sema mume wangu nakupenda. Yaani una akili sana.
Mimi na akili.
Mume wangu, subiri kwanza. Unajua kuendesha?
Najua kuendesha ndio. Sasa mimi hapa nimekaa nafanya nini hapa?
Yaani hata siku moja hujawahi kupata pikipiki, leo ndio unajua kuendesha?
Baba, hebu nisikilize. Hii hapa umeona, hii hapa ni brake, iti brake. Ni wanaita nini? Gear lever. Yaani ukishaipiga hii ndio kamata breki, ukivuta na mafuta ndio pikipiki inaondoka.
Ngoma imeisha, tuondoke.
Wewe niachie mimi.
Mjumbe alikuwa mpole, hana makelele. Leo anatembea kama simba wa porini mbele. Tangu aipate fimbo usiku wa manane, kila mtu mtaani sasa naishi kwa hofu ndani. Ukizingua kidogo anakupa maajabu. Oh, mbele ya watu wote unageuka kitabu. Oh, watoto wanakimbia wakimwona anapita, wazee wanabaki kusema du, huyu si kawaida. Kaja kivingine, ana power za gizani, ukimchokoza kidogo mambo yanakuwa taabani. Mtaa mzima sasa unatembea taratibu, maana mjumbe akikasirika hakuna wa kuzuia vurugu. Harry Potter fimbo ya kichawi kaipata mjumbe msomi, sasa mtaa mzima.
Akashabla kakashabla. Hey. Wow. Kama vile vimemezi vya Nigeria.
Ile fimbo ya kichawi lazima niipate. Yaani nitafanya juu chini kama mizimu ilivyoniagiza, basi lazima nitatekeleza hilo.
Samani, hivi unaweza ukawa unamfahamu mjumbe wa mtaa huu hapa labda?
Ah, mjumbe msomi. Yupo mjumbe msomi.
Na vipi kuhusu uhusiano wako wewe na yeye, yani mkoje, labda mtakuwa labda mnafahamiana zaidi au kidogo ndo nakunaisha?
Ndio mjumbe wetu huyu hapa mtaani, anakaa mitaa pale chini, lakini mimi sitaki mazoea naye.
Taki mazoea naye. Mimi nimeuliza kwa sababu nilikuwa nataka connection na mjumbe, sababu kuna harakati zangu nimekuja kukufanya. Kwa nilikuwa naona kama kukutana na mjumbe inaweza ikawa ni swala zuri zaidi, na nimekutafuta ili iwe kama link ya mimi kukutana na mjumbe.
Yaani uwe kama unaniconnect naye hivi.
Yaani ni mjumbe wetu lakini yani ana mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi sitaki hata mazoea naye. Kuna vitu vilitokea hapa nyuma siku mbili chache hizi zilizopita. Kwa hiyo yani nikaona kama ni mtu ambaye haeleweki.
Samahani lakini kwa hilo sijakuuliza kwa ubaya. By the way, kila nikijaga hapa nakuona uko peke yako. Unaishi na mtu?
Eh, nakaa mwenyewe.
Unaishi mwenyewe?
Mm.
Ah. Mbona nyumba kubwa vyafu unaishi mwenyewe?
Huyu si mke wa Buda? Na huyo jamaa amekuja kufanya nini hapa? Ina maana Buda yupo? Saa hapa itabidi niende huko huko niwafuate nikaangalie wanaenda kufanya nini.
Eh, upande wa kule kuna vyumba ambavyo wanaishi wapangaji. Ila mimi kuna vyumba vaona hapo nakaa na dada yangu anakujaga siku mbili tatu anaondoka.
Ah, wewe unaishi na wapangaji kumbe.
Eh, wapo.
Na hapo sawa. Nataka nishangae nyumba kubwa hii mtoto wa kike peke yako. By the way, mimi hapo chini nakaa peke yangu. Kuna muda nakuaga niko bored, niko mpweke. Kwa sometimes unaweza kuwa unakuja pale unanipa company au mimi nakuja nakupa company.
Ah, sawa.
Uko na mtu hapa?
Hamna.
Unaishi mwenyewe?
Eh.
Single yani?
Eh.
Ah? Hauna mpenzi?
Sina, naishi mwenyewe. Sipendi tu michezo michezo.
Basi sio mbaya. He. Tutakuwa tunapeana company. Kama ukijihisi siku uko bored nini, unaweza ukanipigia simu au ukaniita tu hapo, nikaja hapo tukawa tunacheki movie nini, labda sometimes tunapata vinywaji.
Nikwambie kitu, wewe ni mtamu. Ujue mtamu? Ni tamu balaa. Sijai kuona, yani sijai kupata penzi tamu kama ulionipatia leo. Nimeenjoy. Hivi kakufundisha nani?
Hata mwenyewe na mapenzi matamu kuliko ya mume wangu.
Wa, unasema kweli?
Sijapata kuona mwanaume kama wewe.
Wa.
Yaani hamna siku ambayo nimeenjoy kama leo.
Basi nashukuru. Sema kasura kako, karangi kako na utamu wako kichanganya ni balaa. Yani sitaki kabisa, yani si mwanaume mwingine atokee, sio, sitaki. Hivi mpenzi, vipi jamaa kakubali kuuza shamba?
Mimi hata sielewi. Yaani mpaka leo hamna chochote kinachoendelea. Hataki na hajakubali kabisa, yaani hataki hata kusikia.
Do.
Kwa maana wewe umefanya kila njia, umeshindwa kweli kumlegeza yule.
Yaani kila namna nimefanya, nimembembeleza, yani kila kitu nimemwambia, lakini hataki kukubali.
Da, sikia sasa. We bwana mwanamke ujue. Afu najuaga nyewe wanawake mkiingiaga sehemu zenu kabisa, yani ukijua kunishika kama unavyonishika mimi, lazima mbona niseme. Ona, fanya kweli yani nikwambie kitu, mimi ningekuwepo ndo mimi mwanamke. Ah, yule mbona angeuza shamba lile? Yani ningejua kumfanya ni ajisikia kwamba upo dunia nyingine. Angeuza shamba lile. Hebu fanya hivyo, unakuwa kama vile sio mtoto wa mjini bwana. Eti mpenzi, fanya hivyo basi.
Haya, nitajaribu.
Utajaribu. Usijaribu, wewe fanya, yani sema kwamba nitafanya.
Haya, nitafanya kwa ajili yako.
Eti ndo maana nakupendaga, napendaga hicho tu, na unapenda sana kunisikiliza.
La haula wala quwwata. Wakulu sivi tena mimi samehe. Ange Mungu wizi wangu umeniponza mimi. Mimi narudisha. Wakulu nisamehe, haki ya Mungu sivi. Sivi.
Mjumbe alikuwa mpole, hana makelele. Leo anatembea kama simba wa porini mbele. Tangu aipate fimbo usiku wa manane, kila mtu mtaani sasa naishi kwa hofu ndani. Ukizingua kidogo anakupa maajabu. Mbele ya watu wote unageuka kitabu. Watoto wanakimbia wakimwona anapita, wazee wanabaki kusema du, huyu si kawaida. Kaja kivingine, ana power za gizani, ukimchokoza kidogo mambo yanakuwa taabani. Mtaa mzima sasa unatembea taratibu, maana mjumbe akikasirika hakuna wa kuzuia vurugu. Helipota fimbo ya kichawi kaipata mjumbe msomi. Sasa mtaa mzima watii, ukileta dharau.
Hivi mume wangu, sasa vipi kuhusu ile eneo? Mami, tunaona maisha magumu, mambo hayaendi, mimi nishachoka maisha haya.
Sasa mke wangu, Wewe kila siku tuuze shamba, kila siku tuuze shamba. Hivi unahisi tukishauza hili shamba tunaishi vipi mimi na wewe hapa? Wakati hili shamba ndio linatuletea sisi hela, tunakula, tunavaa kwa ajili ya hili shamba. Tukishaliuza tunaishije sisi hapa?
Sisi bora tu mume wangu tuuze hili shamba ili tuendelee na maisha mengine. Mimi nimechoka haya maisha, kila siku shambani, kila siku shambani, mpaka mikono yote inaota sugu.
Mke wangu, kwani sisi kulima kuna shida gani? Eh? Haya ndio maisha sisi tuliyoyachagua. Sawa? Kwa hiyo sisi tunapambana na mashamba ili mambo yetu yaende. Tukiuza shamba tunaishije mke wangu? Mbona hutaki kunielewa?
Mimi nataka hilo shamba liuzwe. Tukiuza hilo shamba kidogo tutakuwa na maisha mazuri. Sasa kila siku kwenda shambani, kila siku kwenda shambani, kwani wewe huchoki?
Tukishauza hili shamba, wewe unahisi tutafanya nini sasa?
Si nilikwambia kwamba utaenjoy.
Ila mimi sikutegemea kama utakuwa mwepesi kama hivi. Kumbe ni mwepesi tu. Na sikujua kama unajua hii michezo, maanake mimi ndo mara yangu ya kwanza kufanya hiki kitendo.
Nafanya mazoezi nimeona naona mepesi.
Na mazoezi kweli ndio nimeyaona.
Maana ni mara yako ya kwanza.
Ni mara yangu ya kwanza.
Ndio maana nilikuona ulikuwa unapata tabu sana.
Hakika nimeenjoy na nilikuwa sikuzanii kama unaiweza hii michezo hapa kitandani kutokana na huu mwili wako. Hakika umenifurahisha.
Pia naomba isiwe mwisho. Sawa. Yaani imekuwa tu tunafanya mara kwa mara ili uweze kunizoea. Kwa sababu sikusema si wewe mkubwa si nini, lakini mwenyewe umeona. Kwa yani iwe mara kwa mara tunafanya hili jambo ulizoee. Sawa.
Sawa.
Ila nitakapokutafuta naomba uje kwa wakati.
Hamna shida, utanicheke tu ukiwa na shida nami.
Usiniletee utoto.
Sitoleta utoto.
Ni kesi.
Mimi ni bosi wewe.
Mume wangu, yaani tukiuza hilo shamba, nataka tufungue duka kubwa la jumla. Tuuze vitenge, madira, hizo spare sijui za pikipiki, sijui vifaa vya magari, yaani duka kubwa tunataka tufungue, maisha yetu yaendelee. Sasa na hilo shamba lako kila siku unalima.
Kwa hiyo mke wangu, lengo lako ni kufanya biashara.
Ndio.
Sawa. Lakini mke wangu, kuna jambo unanifanyia ambako haliko sawa. Yaani tukiacha mambo ya mashamba, sawa eh? Tukiacha si kuuza shamba, turudi katika maisha yetu mimi na wewe. Kuna swala unanifanyia haliko sawa kabisa. Yaani mimi nakaa, kuna vitu vinanijia nahisi kabisa mke wangu ananikosea sana. Yaani mke wangu hayuko sawa na mimi. Hilo jambo nikija kulijua, aisee, utaona mimi mbaya sana.
Ah, kumbe mimi hata sifanyi chochote. Hata kukusaliti hata kufikiria, mimi sifanyi chochote.
Mimi sijazungumza mambo ya kunichiti wala kunisaliti. Mimi nimezungumza hapa kuna jambo unanifanyia haliko sawa. Hilo mambo ya kuchiti unazungumza wewe. Ila nikija kugundua, aisee, ama zako ama zangu.
Sister, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Matokeo wapi?
Dukani.
Oh. Jue nimekalia bomba hapa, nilivyokuona unakuja na minyama nyama yako hii. Da, kiukweli nimetokea kuielewa.
Yaani nimetoka huko umenisimamisha. Nikajua ndo kuna kitu cha maana. Umeona mimi ni malaya kaka?
Sio malaya.
Ila
Yaani ni kwamba ujue ukipendwa pendeka basi. Yaani mimi nilivyokuona huko natokea kule, Naona vo sijui uko na dance, sijui uko natembea, sijui yani moyo, yani ukitoa mguu na moyo unaenda hivyo hivyo. Ukiwa unapotoa mguu na moyo unaenda hivyo hivyo. Kwa yani nimekuelewa kiufupi. Nataka uwe mahabuba wangu.
Kaka, stori zako ninazo. Una tabia kutongoza tongoza sana wadada. Alafu kwanza uendane hata na umri wako. Wewe si mtu mzima kabisa wewe. Una miaka mingapi?
35 tu useme mkubwa. Kumbe mimi mkubwa. Hivi kweli tukisimama kweli tutembee na wewe nani ataonekana mkubwa, mimi na wewe?
Sio kwamba kuonekana mkubwa si nini, wewe ni mkubwa. Kwa hiyo naomba tuheshimiane. Sawa? Hey, hivi kaka unajielewa kweli wewe? 35 ni mtoto?
Hii 35 namba tu, ila ukikutana na mimi yani shosho, yani wewe mwenyewe utaelewa yani ulivyo hivyo ubonge bonge wako. Mbona utaenjoy. Da. Ila sio mbaya, sema hapo na
Wewe kaka vipi? Mbona kwa hujiheshimu? Wewe vipi bwana?
Acha basi ukali.
Masaa kushikana hapa njiani ya ili weje? Nikionwa na mtu. Ba.
Eh? Wewe umefikaje hapa?
We mpenzi, unauliza nimefikaje hapa? Wewe hujui? Mimi nimekufuata wewe hapo.
Wewe umenifuata mimi hapa vipi? Wapo unajua mimi kwa mume wangu na akitukuta.
Sasa kumbe unataka niende wapi? Una siku hizo tatu hujatokea mageto. Haya, mimi nafanyeje sasa?
Kwa hiyo kama nina siku 3 ndio kilichokufanya uje hapa kweli?
Je, kilichonifikisha hapa? Upwilu mama, upwilu, sielewi. Ujue mimi hapa sielewi. Umeona yani mazingira yangu hapa niko ovyo. Basi kama inawezekana mimi naingia ndani chap na dambua hata kidogo mara moja tu. Afu mimi natembea zangu chapu kwa sicheleweshi.
Hivi una akili kweli? Kwa hiyo tulale huko kwa mume wangu. Kabisa? Wewe nenda bwana, mimi nitakuja huko huko.
Hayo ndo maneno, ila sikia sasa. Mimi nakusubiria kule, afu sielewi kama hivyo kwambia sielewi. Usizingue. Sisi tunaelewana?
Ndio nitakuja, nenda, asitukute.
Poa. Usipokuja mimi nakurudia.
Haya, nenda.
Mjumbe alikuwa mpole, hana makelele. Leo anatembea kama simba wa porini mbele. Tangu aipate fimbo usiku wa manane, kila mtu mtaani sasa naishi kwa hofu ndani.
Ukizingua kidogo anakupa maajabu. Oh, mbele ya watu wote unageuka kitabu. Oh, watoto wanakimbia wakimwona anapita, wazee wanabaki kusema du, huyu si kawaida. Kaja kivingine, ana power za gizani, ukimchokoza kidogo mambo yanakuwa taabani. Mtaa mzima sasa unatembea taratibu, maana mjumbe akikasirika hakuna wa kuzuia vurugu. Helipota fimbo ya kichawi kaipata mjumbe.
Onekana mjumbe msomi akiwa na huyo mchawi wakizipiga juu. Hasira ilikuwa ni kubwa sana, chuki ilikuwa kubwa sana, walipigana sana. Mjumbe alipompiga sehemu ya kichwani lile jamaa la ajabu, basi na yeye yule jamaa alirudisha kwa nguvu ya ajabu sana, ikampelekea mjumbe kuanguka moja kwa moja mpaka chini, na yule jamaa akawa anamtizama kwa juu tena kwa hasira. Basi mjumbe akawa ameanguka chini, watu wanashangaa, baadhi ya watu walikimbia pia. Yule jamaa akaamua kushuka chini kwa ajili ya kuifuata ile fimbo ya uchawi.
Ndugu yangu vipi? Mbona kimya? Yaani toka nilivyokupa ile kazi mpaka leo kimya.
Kuhusu ile kazi yako, yaani ilibidi nisiwe na haraka kupa taarifa ili niweze kuchimba vizuri, nichimbue, nizame ndani, niibuke, niingilie huku, nitokee huku, nikusanye data zote zikamilike, nizifikishe zikiwa kwako nzima. Sio, unanielewa? Kwa swala lako nimefuatilia haswa, ila nilichokuja kugundua naona tani, naona hata huruma, naona aibu hata kukwambia yani. Bwana wewe, mumeo na yule mwanamke wako yeye. Yule mwanamke ana wivu kuhusu mumeo kuliko hata wewe. Yaani anampenda mumeo. Mpaka mwenyewe nimeona wivu. Yaani roho imeniuma sana. Roho imeniuma. Huwezi amini. Yaani nakwambia tu mtafanyaje. Ila kusema ukweli sijapenda.
Na mimi nilijua tu maana sio kwa ujaji ule amekuja na nyali mimi, kumbe kuna kitu kinachoendelea. Nakushukuru sana. Ila roho inaniuma. Yaani mimi mume wangu kila kitu anachotaka nampa, lakini mbona ananisaliti?
Bado sijamaliza. Yaani kile kidemu anaongea kuhusu mumeo. Yaani anaongea kwa hisia. Eh? Unajua mimi yani mjumbe msomi, sijui nani nampenda ila ndo hivyo, sijui nini. Yaani anaona wivu. Kwa ina maana hata juzi alivyokuja hapa alikuwa na wivu. Anaona ni kama wewe kuna vitu unamnyima. Kuna nafasi unaichukua kwa mjumbe. Roho inamuuma. Yaani kaongea yani kwa hisia, yani mapenzi mazito kwa mjumbe.
Sasa unaongea hivyo ili kuniumiza au? Yaani hapa yenyewe na maumivu afu bado wewe unaendelea kuongea.
Kwanza yupo ndani?
Hayupo, katoka.
Yupo huko saizi naona yupo huko. Anachukua chukua ndevu, anakunwa kunwa kitambi, eh? Anapetiwa petiwa.
Lakini usiongee kama hivyo kwamba sijui wanapendana, sijui wanafanyaje, unaniumiza.
Na yule mtoto yule kama sijakosea yule atakuwa mtoto wa Tanga yule. Mambo yanaweza. Alafu sasa mjumbe pale anajua kuchagua. Anachagua mali imenyoka. Unajua ile pisi imenyoka, mtoto mweupe, hana mafuta mafuta, eh? Kitu fulani hivi hizi tukeli anachukua hapa, anaweka hapa, anatoa hapa, anaweka hapa. Yaani safi na salama. Yule mtoto yani yule anakuhamisha sayari sasa hivi. Mjumbe ndio maana sasa hivi ashindi huku kwako. Yupo huko anapetiwa petiwa. Mtoto anajua mahaba. Alafu nilipofuatilia sasa nimejua mpaka anapokaa, nimefika hadi kwake.
Kwa hiyo unapajua mpaka anapokaa.
Ananiambia, "Oh, hapa mimi nakaa mwenyewe,
Sijui ni nini, anakujaga sijui mjumbe hapa mara moja moja hivyo.
Basi naomba unipeleke anapokaa huyo mwanamke. Habari yako buda? Samani, hivi unaweza kuniambia mume wangu umemwona? Maana toka jana usiku hajarudi nyumbani mpaka muda huu tunavyoongea, na kwenye simu simpati tena. Hapa nimevurugwa, nimevurugwa, nimevurugwa. Kama umemwona naomba uniambie. We buda, jirani. Hi. Au bubu? Jirani, niambie basi mwenzio pressure ishuke, mbona hivyo? Ah, watu wengine sijui vipi. Nijibu basi. Ah. Jirani, samahani, nimekuita hapa. Na jambo moja au mawili, naomba unisaidie. Mwenzio mume wangu toka jana mpaka leo hii hajarudi nyumbani na sijui alipo. Kwa naomba unisaidie kama unapajua alipo. Naomba uniambie tu jirani yangu. Manake hapa sili, sinywi maji, sina raha. Naomba unisaidie jirani.
Mjumbe Msomi, napajua alipo, najua mingo zake zote.
Asante Mungu. Na ndio maana nimekuita hapa ili nikuulize. Mungu asante. Yuko wapi mume wangu? Manake sina raha unavyoniona hapa mwenzio.
Nikwambie kitu? Ukitaka nikuelekeze mingo za mjumbe Msomi, njoo geto. Unakumbuka ile siku pale ulinizingua zingua ukaleta mambo mengi, afu nakwambia nakupenda na kutaka, ukawa unaleta mambo mengi. Kwa hiyo sasa hukutaka kuongea na mimi vizuri. Umeona wewe ukajifanya wewe ile matawi ya juu, si utanionyesha, si utafanyeje? Ili sasa nikuonyeshe. Wewe si unataka mmeo? Unampenda? Njoo geto, uzuri chumba chako chumba changu. Sio kesi wewe ukizama mle, mimi nitakuelekeza kila kitu. Ni wewe tu.
Sasa jirani, unavyosema hivyo unakosea. Sasa si uniambie hapa hapa mpaka nije chumbani kwako jamani. Hatuishi hivyo, sisi wote ni majirani, alafu jirani yako ni ndugu yako. Kwa hiyo naomba tu niambie hapa hapa, sio mpaka nije chumbani.
Geto utakuja hauji?
Mizimu, kazi mlonipa nimeifanya na nimeshaimaliza. Kwa hiki kifimbo mimi sasa nikifanyie nini? Au mimi nikifanyeje hiki kifimbo?
Hongera sana kijana kwa kazi uliyoifanya, na nakuahidi kukulinda wewe na fimbo ya uchawi.
Lakini mimi shida yangu ipo kwenye hiki kifimbo. Nyinyi mnajua kabisa yule yule ni mtu wa serikali. Wakianza kupita doria nyumba hadi nyumba, kifimbo hiki kikikutwa kwangu mimi nitakuwa katika hali mbaya.
Chimba shimo chini ya huu mti na kisha fukia kifimbo hiko, na iwe siri yako peke yako, na usimwambie mtu wa aina yoyote. Tumeelewana?
Sawa, nimewaelewa.
Makelele. Leo natembea kama simba wa porini mbele. Tangu aipate fimbo usiku wa manane, kila mtu mtaani sasa naishi kwa hofu ndani. Ukizingua kidogo anakupa maajabu. Mbele ya watu wote unageuka kitabu. Watoto wanakimbia wakimwona anapita, wazee wanabaki kusema du, huyu si kawaida. Kaja kivingine, ana power za gizani, ukimchokoza kidogo mambo yanakuwa taabani. Mtaa mzima sasa unatembea taratibu, maana mjumbe akikasirika hakuna wa kuzuia vurugu. Elipata fimbo ya kichawi, kaipata mjumbe msomi. Sasa mtaa mzima watii, ukileta dharau unaonyeshwa moto kweli. Elipata fimbo ya kichawi, kaipata mjumbe msomi. Mambo yake siyo ya kawaida, anafanya maajabu, watu wanabaki midomo wazi. Juzi jirani alimsema kwa kejeli, kesho yake akajikuta anaongea Kiswahili kwa Kihindi. Mwingine alitaka kumletea ubabe, akaamka asubuhi anaimba kama kasuku barabarani. Sasa kila kona jina lake linatajwa, watu wakimuona wanapisha njia mapema.
Kibenteni, mke wangu atakuwa chini, wewe utakuwa katikati, alafu mimi nitakuja kwa juu. Kibenteni, panda juu. Nasema panda juu, panda. Hivyo hivyo. Kiuno sasa kiinua kijuu kidogo hivi. Wow, I'm coming.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, cheo sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, huu sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni. Anawahadaa vijana kwa ahadi hewa, baada ya kura kupita anajifungia jumba la fedha. Anajifanya mfano wa kuigwa kanisani, usiku ni shetani, anazurura gizani. Jamii inalia, yeye anapanda gari jipya.
Mume wangu umependeza.
Kama Harmonize. Ah.
Ah, haki ya Mungu umependeza mume wangu. Yaani si haki yako tu upewe, umependeza. Na hiyo kanzu umetoa wapi? Maana sijaiona humo ndani.
Hii kanzu hii nimenunua. Na nimenunua gharama kubwa sana kuliko wewe unavyofikiria.
Au kile kifurushi nilichokiona kwenye kiti pale mume wangu.
Iko iko. Iko iko.
We.
Oh. Hii kanzu unavyoiona hii nimenunua pesa nyingi, na la pili imepanda ndege. Unajua kutoka madeni wapi? Katari. Madeni in Katari. Muulize mtu yoyote atakwambia kanzu kutoka Katari bei yake. Kwa mara ya kwanza nabadilisha kanzu.
Mungu ashukuriwe mume wangu. Ila umependeza.
Yeah, na naamini mashabiki wote wanaopitaga mitaani huko watafurahi kuniona mimi nimebadilisha kanzu. Sasa mke wangu, mimi na safari. Na safari yenyewe kwanza nakwenda kwa wageni. Kuna wageni hapo tunaenda kuwapokea. Chama chetu kinapokea wageni leo. Na la pili jioni nakwenda kuuza kiwanja. Kuna mtu anauziwa kiwanja, kwa mimi pale ndo kama sterling nasimamia kila kitu, show pale kuanzia mikataba kila kitu. Kwa nihakikishe kiwanja kimefanya nini? Kimeuzika. Na bila muhuri wangu kiwanja hakitoki. Kwa leo napiga hela. Kwa maana nyingine leo tunakula kuku. Leo tunakula kuku. Unapika nini hapa?
Maharage haya.
Aya. Hayo maharage wape kuku. Wape kuku hapo wale wadonyodonyoe. Sisi leo tunakula kuku. Maharage wape kuku na sisi leo tunakula nini? Tunakula kuku. Haiwezekani mimi nipige hela alafu kizembezembe tu tule miharage. Maharage yanakera jamani. Maharage wanakulaga maskini, maharage wanakulaga watu ambao hawana uwezo. Sisi leo uwezo tunao. Labda mpaka kesho ndio tutakula maharage.
Sema mume wangu kutupa bwana dhambi. Unaonaje nikampa jirani hapa?
Hiki hapa kibenteni hiki. Hiki chembamba chembamba hichi. Anakulaga maharage huwa?
Eh.
Na basi haina shida, mpe at least na mwili wake nao urudi. Ana kamwili fulani cha ajabu kweli. Mpe yale, sawa, haina shida. Mke wangu kumbe una akili, unapenda kusaidia watu wewe. Sasa mimi naondoka.
Mume wangu sema Mwenyezi Mungu akutangulie huko. Sema umependeza mume wangu.
Okay my baby.
Jamani, jamani, Mwenyezi Mungu akutangulie huko.
Amin. Bye.
Mjumbe za saizi.
Salama.
Maendeleo.
Hivyo hivyo tunapambana bwana. Si unajua tena maisha yenyewe yalivyokuwa magumu. Ukikaa ndani piu umekwisha.
Mjumbe vipi? Muda mrefu nakutafuta, jibu langu nakwambia hutaki kunipa, inakuwaje?
Yaani unajua mimi sasa hivi niko busy sana. Umeona? Hizi harakati na kwenda huku narudi huku, mapambano ninavyopambana hivi na maisha, eh? Kama hivi unavyoniona sasa hivi kuna watu wananisubiria huko. Kuna viwanja vinauzwa. Bila saini yangu mimi kiwanja hakitoki. Kwa watu wananisubiria nyomi huko. Kwa unakuwa busy.
Ya sio kweli mjumbe. Mjumbe, mimi naona kama vile unipendi, si unitaki au unapenda watoto wadogo, watoto wa 2000. Mimi mtu mzima mwenzio bwana. Nitakupa mambo ambayo watoto wa 2000 hawajawahi kukupa.
Utanipa mambo ambayo sijawahi kupewa, si ndio?
Eh, ndio maana. Unajua sisi watoto wa Kitanga, yaani mtachanganyishiwa. Tumefundwa, tumefundika. Mtu mzima dawa.
Unajua kuhamasisha wewe. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kama sikupendi, umeona, lakini sasa kazi zinanibana sana. Labda mimi acha niende huko kwanza niwahi napokwenda, alafu then tutazungumza vitu vingine. Kuna kingine labda cha kuniambia?
Mjumbe, mke wako anakusaliti. Yule mtoto uliomuoa mtoto wa 2000 yule anakusaliti.
Mke wangu anisaliti?
Ndio anakusaliti.
Wewe unaongea kweli wewe?
Ndio naongea kweli. Anatoka na jirani yako yule.
Ujue wivu wako utakuchanganya ujue. Mimi sasa hivi unaniambia mke wangu tena ananisaliti, huo wivu acha bwana.
Hapana, mimi sina hata wivu. Mimi nakupenda ndio maana nakwambia. Wewe achana naye nifuate mimi.
Bana ujue unavunja ndoa ya mtu ujue. Sio mimi nakwenda pale alafu nakuja nagundua kwamba wewe unaongea uongo. Mimi ndo naitwa mjumbe msomi. Mtaa utakuwa ukai ujue.
Kama mimi uniamini, wewe aga nenda kazini, usiende kazini, jifiche sehemu. Afu rudi kama dakika 15. Umwangalia mke wako ndani alipo kwa ajili ya nini? Kwa jifanya unagonga kwa khamani. Mke wako analiwa
Hii.
eh?
Mke wangu analiwa.
Na uhakika achana naye yule mwanamke. Yule mwanamke hakufai.
Atakuwa analiwa vibaya
sana tu. Mimi nakupenda.
Sawa, ngoja kwanza nilifuatilie hili swala. Kama kweli mke wangu anafanya hivyo, mimi nahamisha majeshi kwako. Mimi nahamisha majeshi kwako. Imeniuma hii hapa hii.
Basi bwana.
Mimi ndo naondoka, niache
Pole bwana, njoo bwana.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, kutokana na hizi kazi zangu nazozifanya za ujumbe, na mpaka nikapelekewa kuitwa mjumbe msomi, ni kwamba kazi zangu nazifanya kwenye uweledi mkubwa sana na watu wanazipenda kupita kiasi. Sasa basi, kule kwenye chama chetu tumeteuliwa sisi tuwe miongoni mwa watu ambao watashirikiana na chama katika kuelimisha jamii. Hivyo basi mimi nina safari, na safari yenyewe hivi ninavyozungumza na wewe ndiyo safari ipo. Nahitajika kwenda Morogoro. Huko Morogoro mimi nakwenda kwa ajili ya jambo hilo moja tu, kwa ajili ya kwenda kuhamasisha vijana pamoja na wazee na watu wote. Kule ujue usafi hakuna. Watu wa Morogoro wachafu sana. Viwanja, mashamba hawasafishi. Sasa sisi tunakwenda kule kwa ajili ya kuhamasisha, na nitapata posho kubwa, posho nzuri. Katika ile posho mke wangu naye umo ukosi. Yeah. Kama itapatikana milioni 1 basi wewe 800,000 ya kwako, mimi nitabaki na 200,000 tu. Umeelewa eh? Na hii kukuaga wewe sio kama mimi nimekuaga, labda kama mimi labda sijui taratibu zikoje, taratibu ziko hivi, wewe ndo utakuwa kuniaga mimi, mimi nakupa tu taarifa wewe. Lakini kwa sababu ya mapenzi yangu kukupenda, ndo maana nimeamua kufanya nini? Kukuaga. Kwa mke wangu naomba ruksa na naomba na dua yako. Mimi nakwenda kufanya nini? Naenda kupambana, naenda kutafuta hela. Sawa.
Kwanza mume wangu, licha ya yote hayo, hiyo safari unaenda lini? Maana mimi nishakuzoea hapa, tunakaa tunapiga stori, tunacheka wenyewe. Kwa hiyo unaenda lini?
Mimi nimekwambia sasa hivi, yani hivi ninavyozungumza naye tukimaliza kuongea, kuna gari inanisubiria huko, ni kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo safari huko.
Mimi nikajua labda hata bado bado. Kwa hiyo kurudi vipi, mnakaa wiki 2 au mwezi hivi?
Kurudi walisema, unajua pale walivyosema kwamba tunapata posho kwa wiki. Kwa hiyo na imani itakuwa ni wiki moja tu. Sasa mke wangu, unataka kuniambia utashindwa kunivumilia mimi wiki moja? Na ulinivumilia kipindi kile cha uchumba miezi 6 ndo nikakuoa. Nivumilie mke wangu ba, tukapige hela.
Sawa, sema nimekuzoea mume wangu, hapo si unajua mimi nakupenda.
Mimi nakupenda pia. 800,000 kwenye milioni nakupa 800,000. Nakupenda sana. Kwa hiyo ni swala tu la kunivumilia. Mimi niruhusu mke wangu nikatafute noti kwa ajili yako my baby.
Haya sawa, Mwenyezi Mungu akutangulie. Kama watu wanavyosema, kwenye mafanikio ya mwanaume basi nyuma yake kuna mwanamke. Kwa hiyo mimi mume wangu, Mwenyezi Mungu akusimamie. Yaani unapoenda mguu wa kwanza
Na hivi kwa nini wanawake mlichagua kukaa nyuma yetu wanaume eh? Kwa nini? Kwa sababu ni kila sehemu ya mafanikio nyinyi mnakuwa kwa nyuma, kwa nini msikae kwa mbele? Mnapenda nyuma nyinyi.
Sema mume wangu nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia my life. I love you so much.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo.
Sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni. Anawahadaa vijana kwa ahadi hewa, baada ya kura kupita anajifungia jumba la
Da, we mtoto ni mtamu, ujue mtamu ni mtamu balaa.
Mm. Mhm.
Yaani natamani tuendelee, unaona eh?
Mhm.
Yaani utamu wako yani kishuka kitu bado kinasoma, umeona eh?
Mhm.
Yaani natamani tuendelee, sema naogopa mume wako asije akarudi hapa akatukuta.
Hilo kibonge kashaondoka, kaniambia oh, tunasafiri, sijui tumeambiwa, sijui tuende Morogoro, kwa hata yupo kwa tuna amani.
We kasafiri kwa leo kuenjoy full kuenjoy we jamani, full kuenjoy, kumbe cha tatu nakipata.
Hata ukitaka vitano.
Wow, ndo maana kupenda mwenyewe.
Tulieni hivyo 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 mlivyokaa. Kibenteni, unamla mke wangu? Mke wangu unaliwa na kibenteni, mpangaji wetu. Oh my God. Oh my God, hell no. Mke wangu, jinsi navyokupenda na navyokujali na navyokuthamini, wakwenda kutembea na kibenteni? Mshikaji hata nyama nyama ana. Unaenjoy vipi wewe mtu ana nyama? Unaacha minyama unakwenda sehemu ambayo haina minyama.
Mume wangu naomba unisamehe.
Oh my God. Sasa leo nataka niwakomeshe vibenteni wote wanaopenda kulala na wake za watu. Mimi mke wangu huyo nimetumia gharama nyingi mpaka unamuona hapo huyo. Anajua mwenyewe kuanzia gharama za usafiri, mahali na kila kitu, na mpaka kumhudumia, mpaka unavyomuona hivyo ananenepa, mweupe mzuri, handsome boy. Alafu wewe unakuja kumchukua unamla mke wangu hivi najiona. Leo nafanya promotion ya mafuta. Unaona haya mafuta? Unaona vizuri? Haya yapo kwa ajili yenu leo. Kibenteni, unajua maana slisam? Amjui eh? Leo nitawafundisha. Uzeu. Kibenteni, mke wangu atakuwa chini, wewe utakuwa katikati, alafu mimi nitakuja kwa juu. Kibenteni, panda juu. Nasema panda juu. Panda. Hivyo hivyo. Kiuno sasa kiinue juu kidogo hivi. Wow. I'm coming.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, cheo sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia.
Pembeni.